Baada ya serikali ya kitaifa kukamilisha ujenzi wa bwawa la Karemenu katika eneo la Mwimuto, Gatundu Kaskazini, sasa serikali inapania kujenga bwawa lingine katika eneo hilo la zaidi ya ekari 600, kilomita 5 tu kutoka bwawa la Karemenu.
Ndarugu project is going to be our first PPP project.
Unapoingia katika eneo hili la Karemenu unakaribishwa na mandhari ya kupendeza, mito ikitiririka. Lakini ujenzi wa bwawa lingine kwa jina Ndarugu katika eneo hili umeonekana kuwakeketa maini wakazi wa Kamwangi kwa kile wanasema hawakufaidika na maji ya kilimo na hata ya kunywa kutoka bwawa la Karemenu.
So mimi ujenzi wa damu utaniathiri sana. Then hakuna pahali wenye damu mbili zinaweza jengwa pahali pamoja, na hiyo ujenzi wa damu tumekataa katakata.
Wakazi wakiongeza kuwa tangu bwawa la Karemenu lilipojengwa, baadhi yao wamekuwa wakiathirika na magonjwa tofauti ikiwemo homa isiyoisha. Hapa wakisisitiza kuwa ujenzi wa bwawa lingine katika eneo hilo litatonesha masaibu ambayo wamekuwa wakiyapitia tangu ujenzi wa bwawa la Karemenu.
Ikiwa hapa kama maji imesimama na tumesomeshwa hii na wanasayansi, ile mbu inaenda kutafuta chakula kwa watu jioni. Nani itakula? Si ni mimi na watoto yangu na nyanya yangu na kila mtu. Malaria, the waterborne diseases inaingia.
Kwa sababu nasikianga weather imechange. Kukifika masaa ingine baridi inazidi. Hata ukiwa kwa nyumba unasikia tu baridi. Kwa hivyo hakuna kitu imenisaidia. Maji hakuna kukunywa. Hata saa hii hatuna maji. Na ni ya kwetu, iko hapa karibu tu. Si kutoka hapa ni kama kilomita 3 tu.
Haya yakitokea, wakazi pia wanalalama kuwa baadhi yao wameishi katika eneo hili kwa zaidi ya miaka 40 na wamewekeza kwa mashamba yao, jambo ambalo wanasisitiza iwapo serikali inawataka wahame katika eneo hili hawawezi pata eneo lingine lililo na mali ya thamani kubwa kama waliowekeza katika mashamba yao. Mfano, tunapoingia katika boma hili tunakaribishwa na miti iliyosheheni maparachichi, kilimo cha mandizi na ufugaji wa kuku na ng'ombe.
Mambo hii ya demu kuletwa huku na serikali haijaniingia kwa akili, kwa sababu nimeinvest huku zaidi ya miaka 40. Hata ukitembea tembea ujionee, hata we utashangaa. Kwa sababu tumedevelop, na ukitoka hapa na uko na miaka over 60, sasa kuanzia maisha ingine, hiyo hata inanifanya mimi kwa kichwa yangu sijakubali. Naona kama ni serikali inatuua tu.
Nyumba hii ya Felista Wambui ikizidi kumtonesha kidonda, kwani imekamilishwa kujengwa miezi michache kwa zaidi ya milioni 3, ila sasa anashauriwa kuhama, jambo ambalo linamaanisha atabomoa.
Anajenga hatukuwa tunajua kuna kitu kama hiyo itakuja, kwa sababu kama unajua kuna kitu itakuja, kweli unaweza kuchukua pesa yako uanze kutupatupa hivyo.
Bwawa hili na ambalo linatarajiwa kujengwa katika shamba la ekari 600 linaonekana kupingwa na wengi wakisema thamani ya mashamba yao iko juu, kinyume na makadirio ambayo serikali inapendekeza kununua shamba la ekari 1. Wengine wakisema mashamba katika eneo hilo yamekuwa yakiuzwa kwa shilingi milioni 5, kinyume na fununu kuwa serikali inapendekeza kununua shamba la ekari 1 kwa milioni 2 tu.
Ni one, the compensation rate iko chini sana, na hata wakisema hawajafanya, tuko na rates za serikali zenye huwa inalipa. Tuko na watu wamefanyiwa compensation hapa, na hata ukideviate haitakuwa kubwa. Serikali inanunua eka moja 2.6 million, tena inatoa 15% tax, hiyo inakuwa kitu 2.2, 2.3 million. Hiyo pesa hapa hakuna mahali bwana utapata ekari moja na hiyo pesa mahali.
Awali katika ujenzi wa bwawa la Karemenu, inaaminika kuna wale hawajaipokea malipo ya mashamba yao, jambo ambalo wanahofia yatajitokeza iwapo serikali itajenga bwawa katika eneo hili.
Inaaminika wengine waliolipwa katika ujenzi wa awamu ya kwanza wanaishi kama maskwota baada ya wengine kukosa kununua mashamba walipojiingiza na uraibu wa pombe.
Wengine hata hawana mahali ya kukaa, sababu walikuja wakaanza raha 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 hapa na pale, kunywa pombe nini nini. Saa zingine ni baba yake alilipwa, wakasema hapana, tupatiwe yetu. Sasa walipopatiwa si ni raha, mwishowe hana kitu.
Wakazi sasa wanapendekeza serikali itafute shamba lingine, ikidaiwa kuwa eneo la Gatundu Kaskazini linahimili msitu wa zaidi ya ekari 100, hapa wakipendekeza serikali kujenga bwawa katika msitu huo. Ni kilimo ambacho wakazi wa eneo hili wamekuwa wakitekeleza kwa miaka mingi, hasa kilimo cha kahawa, kilimo cha mandizi, kilimo cha maparachichi, japo sasa wanashauriwa na serikali waweze kuhama katika eneo hili ili bwawa la zaidi ya ekari 600 liweze kujengwa. Lakini kilio chao ni kwamba hata kama watahamishwa hapa wapelekwa katika eneo lingine, hawatapata shamba lingine lile ambalo linahimili utajiri kama huu. Zablon Macharia, Undugu TV, kutoka kaunti ya Kiambu.